Wekeza Tanzania inaletwa kwako na Azania Bank.
Naam, hali gani mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, nikukaribishe kwenye kipindi chako pendwa cha Wekeza Tanzania, ambapo lengo lake kubwa ni kukueleza fursa zilizoko hapa nchini kwa upande wa uwekezaji, lakini ukiwa sebuleni kwako au popote pale ulipo uweze kuelewa nchini kwako kwa upande wa uwekezaji nini ambacho kinaendelea. Mimi ni Vumilia Mwasha kuletea Wekeza Tanzania, tukiwa tunapewa nguvu vilivyo na Azania Bank ambayo ni benki yako ya kizalendo ambayo inahakikisha wawekezaji wanapata mkopo wa mitaji kwa ajili ya uwekezaji kwenye sekta mbalimbali. Kwenye Wekeza Tanzania hii leo, mtazamaji wa TBC1, unakumbuka Expo 2020 Dubai? Miongoni mwa jambo kubwa ambalo Tanzania tulifanikiwa kushiriki katika maonyesho hayo makubwa zaidi duniani ni pamoja na kusainiwa mikataba zaidi ya 30 ambayo ilikuwa inakuja kwenye masuala mazima ya uwekezaji hapa nchini, mikataba ambayo tunaita Memorandum of Understanding, ambayo sasa wawekezaji binafsi pamoja na wawekezaji kutoka maeneo mbalimbali duniani waliingia mikataba kwa ajili ya kuwekeza kwenye sekta mbalimbali. Miongoni mwa mkataba ambao ulisainiwa ni mkataba wa kuanzisha kiwanda cha organic fertilizer hapa nchini, mbolea ambayo tunasema inatengenezwa kiasili. Sasa mambo yameiva na jukumu la Wekeza Tanzania ni kukuonesha mambo yameiva kwa kiasi gani. Karibu hii leo tufahamu hii fursa ambayo inakuja. Nikiwa na Dr. Victoria Kisyombe, yeye akiwa ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Selfina, pamoja na Dr. Jessica Nkwabi, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Kahama Oil Mills Group. Wanafahamika sana hapa nchini na wawekezaji wakubwa kama Com ambao wameshika sana upande wa kanda ya Ziwa. Hawa ndio wahusika wakuu katika uwekezaji huu, ambapo kampuni ya Tanzania ya Komu imeingia makubaliano na kampuni kutoka nchini Slovakia ambao ni Rokusan, na wanakuja kuwekeza katika kiwanda hiki cha organic fertilizer, mbolea ya kiasili asili. Karibuni sana madokta. Niko na wamama na ni madaktari kwa maana ya PhD holders. Dokta, habari njema. Tulivyosikia kiwanda kinakuja cha mbolea ya organic na ambayo itatumia malighafi ya wafugaji hapa nchini, tukizungumza kwamba tunazungumzia manyoya, tunazungumzia pembe, tunazungumzia swala zima la zile kwato. Imekuwa ni kitu cha kuvutia ambacho tunaona kwamba ni fursa. Uwekezaji huu uko vipi, tukianza na Dr. Victoria?
Kwa mradi huu ambao tulipata fursa ya kuweka mkataba, kusaini mkataba kule Dubai, tumeungana wabia wa kutoka taifa la Slovakia, Jamhuri ya Slovakia, na sisi tunaotoka Jamhuri ya Tanzania, Com na Selfina. Na lengo kubwa ni kwamba hatua ya kwanza tutawekeza katika kujenga kiwanda cha mbolea ya organic au ambayo inatumia vitu asili na malighafi. Kitu kizuri, kitu kikubwa sana cha mradi huu ni kwamba kinatumia malighafi inayopatikana hapa nchini, na malighafi hiyo ni pembe za wanyama, kwato na vile vile manyoya ya ndege kama kuku, bata. Na sasa wenzetu wanaotoka Slovakia wana utaalamu wa zaidi ya miaka 20 katika miaka 25 kutengeneza mbolea ya asili ambayo inakuwa zaidi ni mbolea ya maji. Kuna kiasi mbolea ya chenga chenga, lakini sehemu kubwa inakuwa ni mbolea ya maji ambayo inatumika kwanza katika kuboresha mbegu. Kuna aina moja inayotumika katika kuboresha mbegu, lakini kuna nyingine ambayo inaboresha udongo, na iliyo muhimu sana ni ile aina ya tatu ambayo inaneemesha au inakuza majani, unaipulizia kwenye majani, foliar Kwa hiyo mbolea hii kwa ujumla inaweza ikaongeza 30% ya uzalishaji wa mazao yako.
Sawa sawa. Tukienda kwa Dr. Jessica ambao wenyewe ndio Com, kampuni ya Kitanzania ambayo mmeingia ubia na Roxan ya Slovakia, lakini kuna Selfina. Hebu tuambie hii partnership yenu ya kampuni tatu.
Kama dokta alivyoeleza hapa, tulisaini MOU tukiwa Dubai, na lengo kuu la kusaini MOU hiyo ni sasa kuanza kuwaletea Watanzania hii solution ya organic fertilizer. Kwa hiyo katika makubaliano ilikuwa kwamba kampuni hizi tatu zitashirikiana kwa pamoja ili kuwezesha kuwaletea wakulima kwanza hizo fertilizer wazitest, waone zinawafaa vipi, alafu baadaye sasa kuwasogezea karibu, kuwaletea mbolea kwa kujenga kiwanda. Yes, kama tunavyojua kutegemea sana imports pia inakuwa sio vizuri. Hence ujengaji wa kiwanda unatarajiwa kuanza hapo September, lakini kwa sasa tokea tusaini makubaliano tumefanikiwa kufanya test na makampuni mbalimbali makubwa ikiwemo Jatu, Taha, Bagamoyo Sugar na wakulima wengine wadogo wadogo ambao pia katika hizi test zimeonyesha kwamba kweli hizi fertilizers zinafaa kutumika nchini Tanzania. Mmoja wa wakulima ambaye ana deal na chilies ambaye ana export UAE alipata matokeo mazuri sana. Lakini pia hizi test zimefanyika SUA na TFRA ambao watakuwa pia tunashirikiana nao kikaribu zaidi ili kumwezesha mkulima kuongeza mazao, lakini pia kumwelimisha mkulima namna gani ya kutumia hizo organic fertilizer, yes, ili aweze kuongeza agro production. Na kama sasa hivi tunavyojua, serikali yetu ya Tanzania imeweka nguvu sana kwenye kilimo, ambapo tunatarajia kuongeza hichi kilimo from 5% to 10%, yes, ifikapo mwaka 2025.
Asante sana Dr. Jessica. Dr. Victoria, twende kwenye majaribio mliofanya ambayo Dr.
Ndiyo.
Jessica anasema kwenye mashamba mbalimbali.
Ndiyo.
Kuna mazao yetu ambayo ni muhimu sana hapa nchini, tunataja sana mahindi, mchele, kuna mazao mengine ya kawaida kama mihogo na vitu kama hivi. Tunapokuja kwenye hii mbolea tunaotegemea, mazao yote hayo inakubali au mlifanya tu majaribio kwa baadhi ya mazao?
Mbolea hii inakubali kwa mazao karibu yote, ila kwa sasa hivi tulianza na mazao baadhi na mengine yatafuatilia. Wenzetu wameshayafanyia hata nchi nyingine hapa Afrika na huko nje, ila kwa hapa sisi tulifanya kwa mazao ya miwa, mazao ya alizeti, mazao ya pilipili na mboga mboga. Lakini ni mbolea nzuri sana kwa pamba. Sasa hivi dunia inataka hata pamba ambayo inalimwa organic. Watu wanataka kuvaa nguo ambazo ziko haziathiri miili. Kwa hiyo kuna soko kabisa kwa pamba ambayo ni organic. Lakini mchele, mahindi, na vile vile zao la kwenye mboga mboga, matunda watu wanaolima mboga mboga, na vile vile zao la parachichi. Parachichi sasa hivi liko juu na wenzetu huko nje wanataka parachichi ambayo ni organic. Kwa hiyo kwa kutumia hii mbolea sasa hivi tunajua yani wanaolima mboga mboga, wanaolima hao wote maparachichi watapata mbolea nzuri sana, na itakuwa ni faida kwa wao wenyewe, lakini faida kwa nchi pia.
Sawa sawa. Twende kwenye thamani ya uwekezaji. Thamani ya uwekezaji ni euro milioni 40, lakini mmesema kuna awamu mbili kwenye uwekezaji wa kiwanda hiki.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa maana ya awamu ya kwanza ambao mnasema itatumia euro milioni 21.8. Hebu tueleze kuhusu hizi awamu mbili.
Ndiyo. Asante sana. Awamu ya kwanza euro milioni 21.8 milioni zitatumika katika kujenga kiwanda na kuweka centers kubwa mbili za kupokelea malighafi.
Hasa nani kwato na pembe hizo unaweza ukaweka nani kituo hata Shinyanga, kwingine ukaweka hapa, baadaye ukakusanya ukaleta kwenye nani. Lakini kiwanda kitakapokuwa tayari, kuna mambo mengine sasa, usambazaji, kuhakikisha unaweza ukafikisha ili kupanua production na kusafirisha nje. Tuna lengo la kwamba tuweze kumfikishia mkulima pembe zote za nchi hii, lakini baada ya hapo tunajua nchi yetu iko strategically positioned kwamba ina soko la kusini, lakini ina soko la Afrika Mashariki. Kwa hiyo mradi huu umewekwa kwamba lazima utaanza, mbolea itakayozalishwa hapa itasafirishwa kupelekwa Kenya, itapelekwa Rwanda, itapelekwa Uganda, itapelekwa DRC Congo na hata Malawi, Zambia huko na nini. Kwa hiyo yote hiyo mpaka kusambaza huko itakuwa imefikisha milioni 40.
Twende kwanza kwa Dr. Jessica. Dr. Jessica, ningependa sana kufahamu, nimependa tupate undani wa mradi huu, ni kwa jinsi gani wafugaji watafaidika pamoja na wafanyabiashara wale wanaochinja kuku, wanaochinja mbuzi na ng'ombe na kadhalika, wale wa chini kabisa, kutokana na kuja kwa kiwanda hiki cha mbolea, licha ya kwamba kinakuja kuwa mkombozi wa kutuongezea uzalishaji wa mbolea hapa nchini.
Kwanza kabisa hii ni fursa ya kipekee kwa Watanzania. Because hapa nchini imezoeleka kwamba hizi kwato za ng'ombe, mbuzi, haya manyoya ya kuku watu wanatupa, wengine wanachoma. Sasa hii ni fursa ya kipekee kabisa kwa watu wanaodeal na ufugaji, hata kama ni mdogo mdogo, kwa kuwa hichi kiwanda kinahitaji malighafi ili kuweza kuzalisha hii mbolea ya organic. Yes, kwa hiyo ni fursa kubwa kwa watu wote, vijana, wanawake, niseme kwa wadau wote kwenye kilimo ni fursa kubwa sana kwao. Yes, kwa kuweza kuleta fertilizer kiwandani.
Sawa sawa. Dr. Victoria, hebu tuambie mpangilio utakavyokuwa ukusanyaji hizo malighafi ili mpaka yule ambaye ni mfugaji wa chini kabisa au mkulima wa chini kabisa aweze kufaidika. Nataka watu waanze kuchangamkia hii fursa mapema kwa sababu kiwanda mmesema mnaanza kujenga mwezi wa 9.
Asante sana. Naweza kuchangamkia. Mwezi wa 9, ndiyo. Malighafi ya kwato na pembe inaweza mradi wakifundishwa tu jinsi ya kusafisha, kukausha, inachemshwa, inakaushwa vizuri, inaweza wanaweza wakaleta kwenye centers ambazo tutakuwa tumeandaa. Kutakuwa na center kubwa na mbili au tatu, lakini kutakuwa na center ndogo ndogo katika mikoa yote. Kwa hiyo watu watakuwa wanapeleka pale, inakusanywa kwenye center, na center hizo pia zitatumika kwa wao kupata mbegu bora, kupata hii mbolea yetu, lakini itakuwa ni center ya wao pia kuja kuuza nani, kuuza pembe na kwato, ili ziweze kutoka hapo zinakusanywa. Kwa kwenda huku kusini, tunafurahi kwamba TAZARA ipo, itakuwa inakusanya kuleta hapa nani, kuleta hapa Soga ambapo kiwanda kitakuwepo. Lakini huku kwingine SGR itafanya kazi nzuri sana kukusanya malighafi kutoka kanda ya Ziwa na Mojani kote Singida mpaka kuja kuleta kiwandani. Kwa hiyo wote hao wanaweza wakawa wakichinja, ni swala tu la kutunza vizuri. Kwato sasa hivi ni mali, kwato ni pesa na pembe ni pesa. Lakini sasa manyoya hii watafaidika zaidi walio mkoa wa Pwani na Dar es Salaam, maanake inatakiwa angalau ndani ya masaa 24, lakini ikizidi sana masaa 72 yale manyoya yawe yameshakusanywa kupelekwa kiwandani. Na tutakachofanya kwa hapa Dar es Salaam na Pwani ni kwamba tutakuwa na sehemu za kukusanyia. Kwa mfano kwenye machinjio tutashirikiana na jiji na machinjio zote. Kwa mfano kuna hao wa Tanchoice, wale wachinjaji wakubwa, lakini na machinjio ya nani hapa Vingunguti, machinjio zote na wanaochinja. Hata ukichinja huko nyumbani, mradi unajua ni wapi utapeleka katika hayo masaa hiyo nani manyoya sasa ni fedha.
Sawa sawa. Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, Dr. Victoria anatuambia manyoya, kwato pamoja na pembe ni fedha.
Wewe mkulima, wewe ambaye ni mfugaji upo? Tupate kwanza maneno ya mdhamini. Naam, mtazamaji wa Wekeza Tanzania, baada ya kupata maneno kutoka benki yako ya kizalendo ya Azania Bank, ambayo lengo lake kubwa ni kuhakikisha kwamba mambo ya uwekezaji yanaendelea vizuri hapa nchini kwa kuwapa mitaji wawekezaji, ikimaanisha kwamba mikopo ambayo pia ina unafuu mkubwa. Hii ni Wekeza Tanzania. Lengo la serikali inakimbizana kutimiza lengo lake la kupata ajira milioni 8 mpaka ifikapo 2025. Dr. Jessica, hebu tuambie, hiki kiwanda kinakuja kutupatia ajira kwa vijana na watu wetu kwa kiasi gani?
Hichi kiwanda kwa kuanzia kitatoa ajira kwa watu 150, lakini kitakavyoendelea kina uwezo wa kutoa ajira kwa watu zaidi ya 1,000. Yes.
Watu zaidi ya 1000 kutokana na ule mnyororo wa thamani wa kukusanya hivyo vitu.
Yes, kutokana na ile value chain nzima ya kukusanya vitu. Yes.
Na pia ni kitu kipya nchini kwetu.
Yes.
Mmejizatiti vipi kutoa elimu kwa vijana wetu, kutoa elimu kwa wale ambao mtaweka kwenye senta mbalimbali zitakazokusanya hizo malighafi?
Okay. Kwa kushirikiana na SUA, wataalamu wa Rokosan watakuwepo kwa ajili ya kutrain, watashirikiana pamoja na SUA kwa ajili ya kutrain extension officers wetu, lakini pia wakulima wetu, namna gani ya kutumia hii mbolea, namna gani ya kuongeza uzalishaji, yes, ambayo itasaidia sana.
Tunatarajia kuzalisha tani ngapi za mbolea?
Tunatazamia kuzalisha kwa mwaka lita milioni 20.
Kwa sababu ni mbolea ya kimiminika.
Ni mbolea ya maji ya kumiminika, ndio.
Tani milioni 20 ambayo itakizi kwa kiasi gani?
Ndio. Ekari moja inahitaji kama lita moja ya nani?
Ekari moja tu.
Ekari moja, lita moja tu.
Lita moja ekari moja ndio aina ya mbolea ya mbolea hiyo.
Lita moja, ekari moja, ndio aina ya mbolea.
Vipi kwa upande wa usalama wake?
Mbolea hii iko salama sana, maanake haitumii kemikali yoyote. Sana sana labda tu harufu kidogo ambayo labda unaweza ukaisikia kwa siku moja mbili, lakini haina madhara yoyote. Imefanyiwa utafiti na haina madhara.
Dr. Victoria Kisombe, huwa tumekuzoea pia kwenye majukwaa ya wanawake na mabinti. Ni miongoni mwa watu ambao umeandika huu mradi, ni miongoni mwa watu ambao umefanikisha huu mradi kwa partnership na wa Slovakia mpaka umekuja hapa nchini.
Ndio. Ndio.
Hebu niambie, haukuona ambacho ni kipaumbele kwa wanawake zaidi mpaka ukaupigania kiasi hiki? Kipi ambacho wanategemea cha ambacho mtawapa kipaumbele zaidi katika mradi huu?
Asante sana mtangazaji Vumilia. Ni kweli kabisa, tunachoangalia ni kwamba wanawake watapata fursa na itawasaidia kutoka kwenye kilimo ambacho ni kinakuwa nani, wazungu wanasema subsistence farming, kilimo kile kidogo kidogo na ambacho kawaida kutokana, kwanza tukumbuke wakina mama wengi hawana ardhi ya kutosha kutokana na mfumo tu kwa nyuma. Mtoto wa kiume ndio anayerithi mashamba, anayerithi nyumba. Wapo wanaorithi wanawake, lakini ukichukulia mfumo kwa ujumla, utamaduni wetu umekuwa ukimpendelea mtoto wa kiume. Sasa hiyo inawafanya wanawake walikuwa wengi hawana mashamba makubwa, alafu kwa hiyo hawezi hata kupata mkopo, maana kile kitu cha kupeleka benki hana. Kwa hiyo hata utumiaji wake wa mbolea nao unakuwa mdogo, kwa hiyo mazao yake yanakuwa kwa hiyo inakuwa ni vicious cycle, hawezi kutoka kwenye hiyo. Lakini kwa mradi huu sasa ni kwamba mbolea ile itafanya Mavuno yake yataongezeka taratibu, ataweza kuanza kutoka hapo, na tukitumia na benki yetu itakayoweza kuwawezesha ya Azania, ina maana sasa wataweza kuzalisha kwa wingi na wao wataweza kuajiri watu zaidi. Taratibu wataanza kutoka kwenye hiyo. Mimi nimeona nikifanya empowerment, uwezeshaji kwa kina mama, unaweza ukamtoa mama kwenye ngazi ndogo ukamwezesha, ukamshika mkono kidogo tu, mradi akiwa na mwenyewe ameona huko mbele kukoje, ni rahisi sana kutoka. Nimeshakuwa na akina mama anatoka kwenye magunia 20 mpaka anakwenda kwenye magunia 1500. Hiyo nimeona kwa macho yangu, kwa ajili tumemwezesha kidogo. Kwa hiyo nina hakika kwa mradi huu wakina mama wengi sana utaweza kuwatoa, itakuwa ni kitu cha kuwasaidia, na wao watapata fursa ya kuwa productive and producers, na sio tu mradi alime chakula cha kupeleka mezani.
Mtazamaji wa Wekeza Tanzania, nipo na wataalamu pia wa masuala ya uchumi. Madaktari wangu hapa ni wataalamu wazuri kwenye masuala ya kiuchumi, lakini masuala ya biashara. Dr. Jessica, nilipokuwa nasoma andiko la hawa kampuni ya Rocksan, Tanzania inakuwa ni nchi ya kwanza barani Afrika kuja kujengwa kiwanda cha Rocksan cha hii organic fertilizer. Swali linakuja, kwa nini Tanzania?
Ukiangalia Tanzania, we have the abundance of raw materials zipo hapa, hence wakaona ni sehemu nzuri ya kuja kuanzisha hichi kiwanda. Wametembea nchi tofauti Tanzania ikiwemo Rwanda, Kenya, lakini wao wamechagua kwamba Tanzania ianze kuwa senta yao kuu ya uzalishaji. The main focus being kwamba abundance of raw materials, lakini pia tuko strategically positioned. Kwa hiyo itasaidia pia sisi kusafirisha hii mbolea kwenda nchi za karibuni.
Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, kabla hatujafika ukingoni mwa kipindi chetu hii leo, nimefanikiwa pia kufanya mahojiano na mkurugenzi mtendaji wa kampuni hii ya mbolea za organic ya Rocksan, Adam, ambaye anatueleza kwa kifupi lengo la uwekezaji wao kutoka Slovakia mpaka Tanzania kuchaguliwa kuwa nchi pekee barani Afrika kujenga kiwanda hiki cha mbolea.
I would like to say that if it wasn't for our partners who were working locally, it would be impossible for us to come here from Europe and start our business. However, I have to say that thanks to the help of the local authorities such as Tanzania Investment Center and Prime Minister's Office for the Investment, we were able to facilitate many things very easily, and the facilitation of the bureaucratic processes went very much streamlined.
Napenda kusema kuwa bila kuwa na wabia wa ndani ingekuwa ngumu kwetu kutoka Ulaya na kuanza uwekezaji. Hata hivyo, napenda sana kushukuru mamlaka mbalimbali kama Kituo cha Uwekezaji Tanzania na Ofisi ya Uwekezaji. Wametuwezesha kufanikisha mambo mengi kwa urahisi sana na hatua zote kwa kweli zimeenda vizuri. Kwa hiyo tunachowaletea Watanzania kina manufaa mengi.
So basically what we are going to offer Tanzania is many advantages.
Kwanza, tunaenda kuzalisha mbolea asili kwa bei nzuri na kwa kutumia malighafi ambayo tunaenda kununua kwa Watanzania, ambayo ni pembe, manyoya na kwato.
First of all, we are going to produce organic fertilizers at affordable price for the Tanzanian farmers by utilizing local resources which are going to buy from the local poultry slaughterhouses and cattle slaughterhouses.
Kwa hiyo kuna manufaa mawili. Kwanza, kwa wakulima kupata mbolea, na pili, tunaenda kuwahamasisha wafugaji kutunza malighafi ambazo zinatakiwa.
This is going to generate two streams of profits. One is for the farmers who are going to fertilize their products with organic fertilizers and to selling their organic crops to the Europe and North America.
Faida nyingine inayokuja kuletwa na sisi kuwekeza katika mradi huu hapa Tanzania ni katika utunzaji wa mazingira, na pia mbolea asili inaenda kuleta faida nyingi za kutunza vyanzo vya maji na ardhi.
But at the same time, we are going to motivate poultry and cattle farmers to invest more. The organic fertilizer is going to offer many advantages such as increased yields, but also less pollution to the groundwater and soil.
Rokosan Slovakia is a Slovak company who has been working on African continent for more than 4 years.
Kampuni ya Rocksan ni kampuni kutoka nchini Slovakia ambayo imeanza kufanya biashara katika bara la Afrika kwa zaidi ya miaka 4.
Now we are targeting Tanzania as our main base to set up a factory of fertilizer processing.
Na sasa tumekuja Tanzania kama eneo letu maalum la kuwekeza kiwanda cha mbolea ambayo inatumia malighafi za wanyama ambazo ni pembe, kwato na manyoya.
We are using animal waste, mainly hoofs, horns, and poultry feathers. We know that Tanzania has a lot of this animal waste here.
Na tuna uhakika Tanzania ina malighafi ya kutosha.
It's a great big market for us. What we notice also that the way how the waste is disposed in the markets is not a very proper way.
Na pia tumeona jinsi bidhaa hizo inavyohifadhiwa katika maeneo mbalimbali zinatufaa, ambapo tumeona tunaweza kuwa na mfumo mzuri katika masoko wa namna ya kukusanya malighafi hiyo.
So what we can offer in adding to the factory is also the system of collecting point of this animal waste in the market, where we can provide every city market with the technology where the person can come, the animal will be slaughtered and we could collect
Tunaanza kujenga kiwanda hicho hapa ambapo ajira za moja kwa moja ni 150 na wanufaika wengine nje ya ajira hizo za moja kwa moja ni zaidi ya 1000. Na hii ni
Kwa mwanzo tu.
Animal. We are just the beginning, and with us, many other industries can flourish as well.
Wewe ambaye ni mfugaji, najua utaanza sasa kuweka pembe zako tayari, utaanza kuweka kwato za wanyama wako tayari, lakini kwenye machinjio ya kuku manyoya yenu mtaweka vizuri. Faida na fursa hiyo inakuja, ambayo ndio lengo la Wekeza Tanzania kukueleza fursa. Lakini lengo lingine la Wekeza Tanzania ni kuonesha maendeleo ya miradi mbalimbali ambayo inasainiwa hapa nchini. Mradi huu ulisainiwa wakati wa maonesho ya kimataifa ya Expo 2020 Dubai, na leo nimekuja kukutaarifu nini kinachoendelea katika miradi hiyo ambayo inakuwa inasainiwa, lengo la Wekeza Tanzania. Kwa hiyo mingine pia tutakuwa tunaendelea kuwajuza. Niwashukuru sana Azania Bank, benki ya kizalendo ambayo inawapa mitaji ya mikopo nafuu wawekezaji hapa nchini. Mpaka wakati mwingine, kipindi kijacho tutakutana site. Hiki sasa cha makaratasi tushakielewa, tutaelewa kuanzia mwezi Septemba, tutaenda kiwandani kwenda kushuhudia.
Wekeza Tanzania imeletwa kwako na Azania Bank.